Hapa katika maonyesho ya mwaka huu tumekuja kuwaonyesha wananchi ni vitu gani wafanye ili waweze kudhibiti haswa ugonjwa wa figo sugu. Na hapa tumekuja kuwaelewesha taratibu gani tunazitumia pale ambapo shida ya ugonjwa huu wa figo imewatokea. Kwa kawaida kitaalamu binadamu ana figo mbili, na tunasema ukubwa wa ngumi yako ndo sawa na figo yako. Na figo hizi kawaida zinatusaidia katika kurekebisha mfumo wetu wa takamwili. Kwa kila unachokula huwa mwishoni huwa ni sumu, kwa asilimia kubwa kinapaswa kitolewe. Sasa figo zako zisipofanya kazi kwa usahihi, basi ile sumu itabaki kwenye mwili wako na kukuletea madhara. Sasa kitaalamu tunasema ugonjwa wa figo sugu una dalili zake, na dalili kwa asilimia kubwa, labda naweza nikakuonyesha hapa dalili. Mara nyingi dalili za ugonjwa wa figo hakuna zile hatua, zina hatua zake, na hatua zake mara nyingi hatua ya awali hakuna dalili maalum. Kwa ndio maana tunawashauri watu wengi wawe na tabia ya kucheki afya yao, kwa sababu unaweza kuwa kwenye hatua ya awali na ya katikati kuna mwingiliano mkubwa sana kati ya dalili za magonjwa mengine na ugonjwa mkuu wa figo sugu. Mfano, hatua za awali hakuna dalili maalum. Hatua ya kati dalili zake ni chache, mfano kupoteza hamu ya kula. Kwa hiyo unaweza ukawa na shida kama shida ya ugonjwa wa malaria na ukawa na shida ya hamu ya kula. Kwa hiyo mwingiliano wake ni mkubwa. Kwa hiyo tunashauri watu kuwa na tabia ya kucheki afya mara kwa mara ili kuweza kudhibiti huu ugonjwa. Maana ikishafika hatua ya mwisho ambayo dalili yake ni kichefuchefu, kutapika, kupoteza fahamu, kubanwa na kifua. Ukifika kwenye hizi hatua za mwisho, matibabu yake ni mawili duniani, ambayo matibabu yake cha kwanza ni kuhitaji mashine maalum tunaita hemodialysis machine. Hii mashine itatusaidia kwa ajili ya kutoa takasumu mwili, na mgonjwa anapaswa aje mara tatu kwa wiki kwa ajili ya kuweza kutoa hizo sumu. Sasa mwili wa binadamu tunakadiria una lita 5 za damu. Kwa hiyo tunatafuta kwenye mwili wako ni eneo gani tunaweza tukapata damu yako yote isafishwe. Kwa hiyo kawaida tunatoboa hapa shingoni kwa kuingiza kifaa maalum ambacho tunachana hapa kwenye shingo yako na kukuingiza ndani, na tunakishonea hapo kinakaa. Kwa hiyo damu inakuwa inatoka inaingia kwenye hii figo bandia na kukutana na maji yenye mchanganyiko maalum, kusafishwa hapa kwa masaa 4, na ile damu inatoka na kukurudia hapa kwenye hiki kifaa. Ama tunakufanyia operation ndogo ya kukuchana eneo lako la mkono na kutengeneza kitaalamu kitu kinaitwa fistula, ambayo operation yake kwa kweli ni 800,000 milioni mpaka 1,200,000 kutegemeana na eneo na kama unatumia mfumo gani wa malipo. Tutakapounganisha hii itachukua wiki 6 ili eneo kuweza kutumika, ili mtoa huduma aweze kukutoboa hapa na wakati huo pia kutoboa ile eneo ili damu yako iweze kutoka kuja kusafishwa kwenye mashine. Kwa kweli tunawaomba sana Watanzania wajihadhari sana na haya magonjwa kwa sababu ni ya gharama. Utumie bima au usitumie bima, gharama kawaida inategemeana kutoka 250,000 mpaka 300,000 kwa kila unapokuja kwenye huduma mara moja, na unafanya mara 3 kwa wiki. So kwa kukadiria maana yake ni 900,000, na wakati huo pia utahitaji sindano maalum, kwa sababu kazi pia nyingine ya figo ni kuturahisishia kuweza kutupa damu yetu kila baada ya miezi 3. Kuna kichocheo maalum kinachotoka kwenye figo kila baada ya miezi 3 kinakuja kwenye hii utaalamu tunaita uroto wetu, bone marrow, kwa ajili ya kuchochea ili upate chembe hai nyekundu. Kwa pamoja na kwamba utatoa hizo gharama za kuchuja kila siku, bado tena utahitaji sindano ambao huwa kawaida ni shilingi 60,000 mpaka 120,000. Kwa hiyo maana yake tunazungumzia 400,000 tena na ushee ili kuweza kupata kwa wiki. Almost walifanya utafiti ukaonyesha zaidi ya milioni 4 inahitajika kwa ajili ya kuchuja figo kwa mwezi. So tunawaasa hata kama serikali itaamua kuingiza gharama yake, imejitahidi sana serikali kuleta vifaa, sawa, imejitahidi sana kusaidia wananchi wafanye hivi, lakini ukweli unabaki pale pale, bado gharama hizi ni kubwa na ni mzigo kwa serikali na jamii kwa ujumla. So tunawaomba watu wadhibiti. Na jinsi gani unaweza ukadhibiti? Unadhibiti kwa kufanya vifuatavyo. Kama una kisukari au shinikizo la juu la damu, ni vyema ukajali afya yako na kufuatilia. Uwe na tabia ya kucheki afya yako mara kwa mara. Kingine, usipende kukua na uzito uliopindukia. Fanya mazoezi angalau mara 3 kwa wiki dakika 45. Kunywa maji angalau mwanaume lita 3.2, mwanamke lita 2.2 kwa masaa 24. Lakini sio tu hicho, tabia ya kubeba na kuchukua Dawa bila ushauri wa daktari. Kuna watu wanapenda tu kutumia madiklofenaki, anameza tu madawa ya maumivu, dawa za kienyeji ambazo hazijafanyiwa utafiti, huyu anachukua kikombe, huyu ndoo, kila bila kuwa na dozi maalum. Hivyo vyote ni viashiria. Na kwa wanawake kuwa na UTI, matatizo ya ugonjwa wa UTI sugu mara kwa mara, hivyo vyote ni visababishi vya kupata kwa shida ya ugonjwa wa figo sugu. Lakini sio tu hivyo, bali ukisema bwana, mimi sihitaji hii huduma, nahitaji basi kuhitaji huduma nyingine ya kuna mbadala wa hii, kuna mbadala mwingine tunaita figo bandia. Kwa hiyo huo mbadala mwingine tunachofanya, tunakupasua hapa chini ya kitovu, tunakuingizia katheta maalum, mrija maalum ambao utakuwa umeshonwa hapo, unakaa hapo muda wote. Huo mrija wewe unaenda kazini na mrija wako, unakula, unakunywa, jioni unajitundikia maji maalumu. Haya maji maalumu ambayo yanaingia na kukaa kwenye tumbo lako masaa 4, baadaye unayatoa, yanatoka, unafanya hivi mara 3 kwa wiki. Kwa hiyo ili uondokane na hii adha, utahitaji kupandikizwa figo. Na utachukua ndugu yako, aidha mwanao au ndugu yako wa damu ambaye atakupa kiungo chake kimoja ili wewe uondokane na hii adha. Na kupandikiza mpaka sasa hivi serikali imeshajitahidi kwa Tanzania, tumepandikiza Watanzania 56 kwa kushirikiana na wazawa. Kwa hiyo tunachoomba, kupandikiza mtu mmoja imeokolewa hela, kwa sababu kupandikiza mtu mmoja gharama yake, gharama ya operation zote huwa ni shilingi milioni moja na milioni 120. Lakini sasa hivi tumeokoa, tunaweza kufanyia hapa Tanzania kwa milioni 30. Lakini kumbuke ni kodi za Watanzania ambazo tunazigusa hapa.